Bwana, tupo ndani ya barabara ya Coca-Cola. Yani hii barabara ndio moja kwa moja mpaka 7 Media. Bodaboda wenyewe wameniita. Oh, mchango, mchango, njoo, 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 njoo. Sasa nataka kusikiza au sio? Njoo, usikatile hapo. Bodaboda wale tunaenda kuua. Mechi ya jana imekuwaje? Njoo. Barabara tukuvuka lazima kuwa na utaratibu wa kuvuka barabara. Yes. Unaweza kugonga baba shia. Edi asandike invoice. Tunasikia mtazamo kuhusu mechi ya jana bwana, au sio? Mambo vipi ndugu yangu?
Fresh kama kaa.
Jana mechi ya jana tumeiona. Umecheki?
Ndio.
Unaonaje kiwango chetu cha Tanzania Taifa Stars?
Mpira wa mchezo mchezeka mpira mzuri sana. Na matumaini yapo. Matumaini yapo, wachezaji waongeze morali. Tumeona kiwango mechi ya kwanza tuliocheza na mechi ya pili. Matumaini yapo kwa Tanzania. Wachezaji wote ni wazuri. Wachezaji wote timu ya taifa wote ni wazuri. Kubwa tu waongeze morali, morali iongezeke, wachezaji wapambane, tupo nyuma yao.
Sasa kiwango cha Feja amekionaje?
Faisali bwana mchezaji mzuri wa muda wowote. Yaani hajalishi yupo katika nani gani, lakini Faisali ni mchezaji mzuri, mzuri sana. Kikubwa ni kwamba mpenzi wa mpira anaangalia nini kimefanyika, ameangalia nini wachezaji wanakifanya, wanapambana. Hivyo tu.
Mambo vipi?
Poa, fresh kama kawa.
Nani atoke?
Mwamnyeto pale hamna kitu. Kaka pale tumepigwa. Haiwezekani beki mwenzio amefanya kazi mzito, tackling ya kwenda ya maana, kasevu, we bado umesimama tu pale pale eti unasubiria alo. Da, yani jana imeniuma sana.
Aya.
Imeniuma sana kwa sababu wale walikuwa wanaenda mbili kavu. Yaani walikuwa wanaenda mbili kavu.
Baka alikuwa anapambana sana Baka pale.
Baka kapambana sana, yani kapambana vya kutosha. Ila unaona pale wewe mwenyewe si umeona pale?
Ndio.
Mwamnyeto amesimama tu pale.
Amesema hajaufuata mpira.
Mpira fuata wapi kaka? Wewe mwenyewe umeona tu da, ile hatari sana.
Kwa Mwamnyeto aongeze speed au?
Yani so ongeze spidi pale. Hata Simba walivyokuwa wanamtaka yule sidhani sijui walitaka wambulie nini. Mule hamna beki kaka. Kaka mule hamna beki, tumepigwa.
Ana beki yule.
Tumepigwa kabisa.
Kwa kipi kifanyike sasa?
Kipi kifanyike? Ya Taifa Stars ni mzuri, wana mpira mzuri, iko vizuri kwa sasa hivi. Kwa karne ya sasa hivi tulikofikia kidogo mpira tunaupiga mwingi. Ila kuna baadhi tu ya mabadiliko yakifanyika nini? Mimi naamini tutafika mbali. Hii AFCON inayokuja hapa 2027, naamini tutakuwepo kabisa.
Natoboa.
Yaani baadhi tu ya mabadiliko kidogo tunatoboa.
Kwa ushindi tunao.
Ushindi tunao na mechi inayofuata kama kaa tunakiwasha. Kongo naye sio mbovu.
Kongo ajiandae.
Kongo ajiandae. Si tulienda naye kule AFCON tukatoa naye sare. Raundi ajiandae.
Abakizi mtu. Sasa kutoka kwa Samatta na Msuva anasema no bwana timu imepolea.
Abakizwi mtu.
Hiyo wewe unaonaje?
Amna, timu haijapelea, timu iko vizuri. Samatta, yani mimi naamini kwamba walivyomwacha, naamini timu ndo inakuwa imara zaidi kutokana yule ni star. Na akiwa star kwenye timu, mimi naamini hamna kucheza mpira, yeye atajiangalia, yeye ni brand. Kwa hiyo mimi alivyokosekana nafurahi sana tena sana yani. Kwa sababu timu sasa hivi kuna vijana wapambanaji. Timu iko vizuri.
Okay.
Hatujaona pengo la Samatta. Wewe mtangu umeona pengo la Samatta?
Mimi sijaona.
Sasa timu iko vizuri ile. Wewe unaona hadi golini. Golini si unamwona yule mtoto yule? Ni balaa, ubaya ubwela ile, hatari ile. Ile hatari ile.
Hatari.
Manule inabidi asugue sana kutafuta namba ile, hatari sana.
Sasa kwa nini timu yetu ya Taifa Stars haina mwamko na watu? Shida nini? Tuzo za klabu.
Mwamko unajua kwa sababu gani alikuwa na yani kwamba katikati walitukela. Kwa sababu alitukela mechi nyingi. Mfano kuna game tulicheza na Morocco. Yaani tulicheza na Morocco, shoot on target hata moja hamna.
Ndio.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo timu ikakosa hadi mashabiki kwamba hata kama nikienda kuangalia mimi narudi na maumivu tu, hamna cha maana. Ila kwa sasa hivi game ilioonekana ya jana ile nini inayofuata, mimi naamini watu watakuwepo wengi, mashabiki. Yaani mashabiki watakuwepo wengi tena sana.
Kusema kweli, Taifa Stars sasa hivi inatia matumaini. Tuko vizuri.
Ndio. Kwa matumaini yapo.
Matumaini yapo sana. Wao jamaa kwanza kwa wamekaa. Kwa hiyo sasa hivi nimeona ubaya ubwela. Mpaka Taifa Star. Tuko vizuri. Sasa hivi kuna vijana wadogo wengine kina Edwin Barua wanafanya vizuri sasa hivi. Kijana yule Simba amemchukua nani yule? Yaani kwa jumla, yaani tuna vijana wazuri, damu changa.
Damu changa. Kwa hiyo bwana Samatta hata asipokuja.
Hata kama sio kuwepo sawa tu. Tuko vizuri sasa hivi.
Hatari.
Taifa sasa hivi wanatutia moyo mashabiki wake, tuko vizuri.
Bwana mambo vipi ndugu yangu?
Kama vipi hali?
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Mechi jana umeona?
Yaani nimeangalia mwanzo mwisho. Kiwango cha Taifa Stars bwana ni kizuri, lakini wanauoga wale. Unaona?
Ndio.
Beki hufanya kazi kubwa sana, lakini bado sisi pale kwenda mbele kushambulia bado tunauoga kidogo.
Ndio maana ikasababisha mpaka tukakosa magoli, mpaka tulivyofungwa wakamwacha ngoja tujiachie, ndio maana tukapata yale magoli.
Uoga kwa sehemu gani? Kwenye nini uoga?
Yaani uoga kwenye ushambuliaji.
Yaani uoga kwenye
Yaani wao ushambuliaji wanakuwa waoga narudi nyuma.
ndio.
Hawendi mbele sana, lakini tulivyofungwa kaona sasa tushapoteza bwana, sasa tuende tu. Ndio maana tukapata yale matokeo yote.
Bwana, tunaona mechi jana bwana, wenzetu bwana wale walikuwa wanashambulia sana, lakini sisi tukipata nafasi moja tu counter attack moja wa!
Lakini wao kwambiaje, hata kwenye FIFA ukifuatilia wale umetuzidi ukubwa.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo sisi pale sana mtoto vile katembea leo. Jana katembea mtoto. Kwa sababu hapa nataka sisi tufute machungu yetu. Tukutana na huyu Mkongo huyu. Tukimgonga yule Mkongo, sisi njia imenyooka hivi.
Hatari.
Hatari.
Kwa mchezo wa jana tumeona Faisal na Mudathir naona wamecheza vizuri sana. Wewe unazungumziaje?
Kweli umejionyesha, umejitoa. Kusema kweli umejitoa. Unajua kuna kujitoa. Unajua kwenye mpira unaweza kutoa yale matokeo ya kocha anavyokuelekeza, baadaye ukaweka pembeni ukatumia uwezo wako wewe binafsi. Kwa wale nenda baadaye wakatumia uwezo binafsi kufuatana na kwa wakatumia iendani. Kwa kusema mfuatane hivi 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 hivi, haiwezekani. Lazima wakati mwingine unafanyaje? Unajitoa, unaenda mambo yako tofauti na yao wenyewe. Ndio kama pale watu wajitoa, magoli ukiangalia pale yote ya kushtukiza tata, kwani kocha, kuna kocha akwambia pia nje kuna nani? Hamna. Ile pale pa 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 watu wakaweka. Tumeshangilia, tumerudi sasa hivi tumekula hela zetu kwa mama kidogo tunashangilia.
Magoli mawili.
Magoli mawili, kwa hiyo tunasema tuna pointi 4.
Ndio.
Tunanemeka kabisa. Japo kuna nafiki nyingine kwa kusababisha mechi iwe ngumu.
Bwana.
Kwa sababu eti oh, ile inaenda kucheza Yanga kwa sababu Yanga ito wachezaji wako wengi. Tula bwana, unajua tukija kwenye ukweli kimpira kuna mwanzo na mwisho. Na maana umri ushamkataa yule. Kwa hiyo tusimfuze kwa sababu ya jina. Kama nataka kumfuza kwa sababu ya jina sawa, lakini sasa unaona kwani kipa yule pale kafunga, kapiga goli pale kipa mabeki baada ya kujichanganya pale golini pale pa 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 pa. Unaona? La bahati mbaya, lakini kaokoa ngapi? Kacheza ngapi? Unaona? Tukitaka tuangalie majina. Narudi kwenye enzi ya nyuma, usiangalie jina la mtu, angalia mchezaji unamuona sasa ana perform, kijana anayefanya kazi vizuri. Fuate jina. Wangapi wameacha sasa hivi watu wamelalamika ngemchukua sijui nani huyu. Mbona umeacha huyo nani anacheza nje huyo?
Samatta.
Samatta. Sasa yeye anasaidia nini timu?
Kwa Samatta hawezi kusaidia tena.
Haiwezi kujituma. Yes, kule tunajua akiharibika pale kwamba atakuwa aendi kucheza kule. Acheza kile kifaza kile aonekane.